Karibu tena Double Updates popote pale ulipo mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukifanya hivyo utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umesha like video hii hapa. Naifuatilia kwa umakini kabisa serikali hii hapa ya Kenya Kwanza, and sometimes wanakaa chini nafanya research yangu, and recently nimegundua kuna direction hawa watu wanataka tufuate, na ni direction ambayo itatuletea shida kabisa. In fact, nawaonea huruma vizazi ambazo zinakuja, kwa sababu kama sasa hivi ina affect hivi na ndo wana introduce sasa, niambie ikikita mizizi siku za usoni itakuwaje? Eti sasa wale viongozi ambao walijiunga na William Samoei Ruto or Kenya Kwanza, unawaona kila siku wana ODM. Nimewaona kuna watu ambao pia wanatoka huko Ukambani and nimewaona wengine kutoka Western, niseme tu Kenya nzima, wale viongozi ambao wanajiunga na Ruto sasa hivi wanaamini na wanaambia wananchi kwamba hey, let's support William Samoei Ruto na yeye atatuletea vitu. Same tu na viongozi sasa hivi tupo kwenye serikali, tunataka kuona utamu wake. Tumekuwa nje, yani kuwa nje sasa hivi inachukuliwa kama baridi fulani, sasa kuwa ndani inachukuliwa kama joto fulani. Lakini cha ajabu ni kwamba utaona ni viongozi wana benefit mwisho wa siku. Nitaeleza kiundani zaidi ni namna gani viongozi wana benefit, sio wananchi. Lakini viongozi wanapoongea wanataka na wananchi na wao pia wajiunge nao kwenye kuamini kwamba kama mimi leo ni kiongozi, nipo kwenye serikali, basi na watu ambao nawakilisha wanatakiwa kuwa kwenye serikali na wata benefit zaidi. Mtazamaji wangu, sio kama unanielewa, but deep down tunaelewa ni viongozi wanafanya nini, ni viongozi wana benefit. So kuna CS Mbadi nimemsikiliza akiongea the same same thing, na nimemsikiliza kuna kiongozi kutoka Ukambani anaongea the same same thing, nikashangaa nikasema okay, kama hiyo ndio direction ambayo unataka tupite, then kuna vitu hapa inabidi watu wa Kenya watarajie na hakuna kulia siku za usoni. Before niingie ndani zaidi, mtazamaji wangu, bado niko Mumias, na huku Mumias nilialikwa na mmoja wetu hapa Double Updates ambaye anafanya kazi nzuri sana. Hapa panaitwa Rise and Shine Children's Home, na huyu mama anafanya kazi nzuri, na mimi hata kwenye videos ambazo zimepita nimekuwa nikikwambia tumpigie makofi kwa sababu sio rahisi. Mimi binafsi nimetembea pale na nimeona mazingira, nimeona maisha ambayo wanaishi hawa watoto, sio rahisi kabisa, na unahitaji moyo ndio usukume shughuli kama hii hapa. Kujitolea kusaidia sio rahisi, mtazamaji wangu. Sasa aliponipigia aliniomba msaada, akasema Team Double Updates tumekuwa tukishirikiana kusaidia watu wengine, lakini na yeye pia anahisi ana sehemu sisi tukiacha alama atashukuru sana nani kwenye kazi hii ambayo anafanya. So huyu mama ana watoto wengi sana, wengine walemavu, of course hawana wazazi, wengine ni wagonjwa. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna matatizo moja mbili tatu ambayo wanapitia. So mama tukaongea mambo mengi, ikawa ananiambia kwamba Double J, mimi nitashukuru sana kama watoto wangu hawa watapata vyakula. Hawa watoto chakula ndio inakuwa challenge kubwa sana. So pale pale nikamuuliza mama, sasa tunafanyaje? So ndo akaniambia kwamba hapa tukipata mchele, tupate sukari, tupate mahindi kwa sababu hatununui unga. Nitakwambia the reason why mahindi ni nzuri, then na maharagwe. Ukimaliza na maharagwe tutafute mafuta ya kupika. Mafuta ya kupika, alafu sasa tuzungumzie sanitary pads kwa sababu hapa kuna watoto wa kike unaweza kuwa unaona ni wadogo lakini ni walemavu. Mimi hapa nina ndugu yangu wa damu kabisa ambaye ana cerebral palsy, ni mtu mzima kiumri, lakini kimwili anaonekana mdogo. Sasa watoto kama hawa wenye walemavu ambao unaona hapa, sometimes unakuta mambo yanakuwa magumu sana. Kuna watoto wa kike ambao wanahitaji hizo pads na nini, and nilikuja kuona ni very very important. You can imagine hiyo mess kama hakuna hivyo vitu. So kama hiyo pia tunaweza tukapata, Na mwisho kabisa alinililia sana swala la usafi, kwa sababu sabuni inatumika almost every day. Hawa ni watu ambao wanajisaidia sehemu ambapo wamekaa, sehemu ambapo wanalala. Kwa mwisho wa siku pia mazingira lazima yawe safi, wawe na sabuni ile ya kipande, ile ya unga, na mwisho wa siku inaweza ikawasukuma kwa muda fulani. So mimi nikasema there is no problem, umekuwa ukishirikiana na sisi kwa kusaidia watu wengine, wewe una project na tayari nyie mnaona anafanya kitu kizuri sana huyu mama. And nikasema there is no problem, tutashirikiana and mambo yataenda vizuri. So far so good. Kuna watu wamejitokeza vizuri sana. Tushapata mahindi, tushapata maharagwe, tushapata mchele, tushapata mafuta ya kupika. I think sasa hivi tunahitaji sukari, alafu tunapeleka magunia, tupeleki eti kilo 2, kilo 3, hapana. I think hatuna sukari, hatujapata sanitary pads, alafu pia na nini, kama kuna kitu nitakuwa nasahau mtu anaweza akanikumbusha tu, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinahitajika pale, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Kwa hiyo nakuomba wewe ambaye utakuwa umeguswa kwa namna moja au nyingine na unatamani kushirikiana na sisi kwenye kuweka furaha kwenye nyuso za hawa watoto kupitia details ambazo zipo kwenye screen, nataka tufanye challenge ya 20, na challenge hii hapa tunaendelea kuifanya. Mimi nilikuwa na target watu 5,000, 20 tunapata 100,000. 100,000 itatusaidia vitu vingi sana hapa mtazamaji wangu, na baadhi ya vitu ambavyo tunahitaji nimeshakutajia. So kama utakuwa umeguswa, basi tusimame nao hawa watoto, mama afurahie. Sasa hivi kitu ambacho anahitaji ni booster tu, tunamboost. Umeelewa mtazamaji wangu? Na hatumboost kimdomo mdomo eti unafanya kazi nzuri, no, tunamsaidia, at least tunampa morale ya kuendelea kupambana na kukaribisha wengi. Kuna watoto wengi hapa hata huku nje ambao wameachiliwa achiliwa. Kwa hiyo mimi naamini tukifanya hivyo anakuwa na morale hata ya kupokea wengine, and naamini kila kitu kitakaa vizuri. We can do it right now. Kwa mtu ambaye anahisi kufanya hivyo, just do it right now kupitia details ambazo zipo kwenye screen, and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Tuendelee. Ukinipa kazi William Samoei Ruto, kuna kitu kitaonekana kwamba sasa community yangu au sehemu ambapo na represent wanatakiwa kubenefit. Eti utofauti ipo, ukiwa kwenye opposition ni baridi, ukiwa ndani kuna joto. Wewe unadhani wanamaanisha nini hawa watu? Kwanza nataka uwasikilize, alafu ndio tuizungumzie kiundani kabisa hawa viongozi walivyosema.
Ambieni our firstborn, our kingpin Kalonzo Musyoka, the time is coming. Wakamba people, they are going to be tired, not to be opposition people. Kwani Wakamba sisi ndio tuliomba tukwange watu wa kukataa? And then unajua we can oppose. We can oppose ni ukweli. Angalieni maji, shida ya Ukambani. Angalieni barabara, shida ya Ukambani. Angalieni stima, shida ya Ukambani. William Ruto anamuita, anamwambia kuja tufanye kazi, tufanyie Wakenya. Na tukifanyia Wakenya kazi, ikifika wakati ya kushindana, kuja tushindane. Ati sasa yeye amekuwa ameanzisha missionary ya kureceive ama rije tunafukuza kwa serikali. Ana receive Riggy G. Riggy G ni mtu tumefukuza. Riggy G ni mtu amefukuzwa kwa serikali juu kutokuwa hana macho, hana mwelekeo, hana agenda, na kazi yake anasema ako na mlima. Mlima ina Riggy G, Riggy G anasikiza mlima. Riggy G ako peke yake. Alafu sasa anakuja kuambia Kalonzo, mimi nakupatia support ya mlima. Support gani? Sasa daytime conmanship. Mwambie Kalonzo hajafika klasi ya kudanganywa na Riggy G. Hajafika hiyo klasi. Matiang'i si mtu wa kushindana na William Ruto. Matiang'i endaka munaka aka kangundo na ikavyu. Sasa jamaa anakuja one week kutoka US, anachapa siasa one week, anaishiwa, anaambia Kalonzo akuwe running mate. Jameni kibuthia kimwe abuthia Kalonzo umeaka kana inacho. Kana inacho kibuthia ichai muno. Kalonzo klasi yake ni akina William Ruto. Na sasa Riggy G anakoni Kalonzo wako Mombasa Road kwa highway, yani matwigie makanga ma lelo yume highway ini. Yani Illuminati ya mchana, na ndio nasema mabishop wetu tuombe kabisa hii community iache kuwa ndio community ya opposition. What are we opposing?
Juzi rais alikuja Homa Bay kwa madaraka, si watu wetu walilala kwa uwanja. Wajaluo wakikupenda wanakupenda, hakuna maneno ingine. Na tumeamua tunampenda kwa sababu ya kitendo chake.
Vile anachapa kazi, vile tunaona ameanza kuchapa kazi kwetu, na hapo ndiye tuko, hatutoki. Sisi kama Wajaluo tunasema tumekaa nje pia ya kutosha. Sisi pia tunataka kusikia warmth ya serikali, na tumeingia na kichwa, hatutatoka. Sasa tunatoka namna gani? Na sisi ndio tunachunga pesa. Hata mshahara yote wale wanakula mshahara ya Kenya mzima, hata president mwenyewe, mimi ndiye ninaweka sei ndiye apate mshahara. Nikikataa kuweka sei, hata rais hawezi pata mshahara, hata Oscar Sudi hawezi pata mshahara.
Okay, I think kesi hii hapa nataka tuimalize kwenye hii video. Mwisho mwa video hii hapa unatakiwa kuelewa ni kwa nini inaaminika na huwa wanakwambia viongozi kwamba ukiwa ndani upo kwenye joto, ukiwa nje upo kwenye baridi, na ni vigumu sometimes ukiwa ndani kuona matatizo, itabidi utoke nje ndio uone matatizo. Sawa eh? Hii kesi tunaimaliza hapa. Number one, na hizi ni facts. Viongozi na wananchi wote wanajua kwamba ukiingia kwenye serikali lazima unakuwa tajiri, lazima unakuwa na pesa, kwa sababu serikali ina pesa, na kwa sababu tuna serikali ambayo haina uwazi. Uwazi inamaanisha kitu kinaweza kikafanyika, unaambiwa airport ilijengwa na bilioni 50, airstrip fulani tu unaambiwa ilijengwa na bilioni 15, lakini hawezi akakwambia ile runway ili cost pesa ngapi, hawezi akakwambia reception desks sijui nini, choo, wafanyikazi ili cost, hawezi akakwambia hivyo. So number one, unaona tayari kuna pesa, right? Number two ni wewe utafute njia za kuipata, na huwa sio vigumu, kwa sababu si hakuna mtu ambaye atakuuliza, hakunaga uwazi. So kwenye serikali hata viongozi wanajua kuna pesa na wananchi huwa wanajua vizuri kabisa kuna pesa. Na mimi nataka ni kuprove eh. Kwa nini mtani, jiulize, kwa nini mtani mtu akimuona tu kiongozi hivi anaonaga ametoa kitu? Yaani kwa bahati mbaya aende hujamuona, hujakutana naye, unaulizaga na amewachia kitu. Yaani ukimuona hivi unaonaga pesa. Okay, mheshimiwa ametoa ngapi? Siku hizi hata mheshimiwa akitoa hata 20,000 kwa mazishi, kuna mtu anasema hiyo pesa kidogo sana hiyo, mbona ametoa hivyo? Mbona waheshimiwa siku hizi wachoyo? Wanasemaga, in fact akikunyima unaanzaga kusema sasa unatunyima alafu ni hela zetu bwana, tunalipa ushuru. Unaona hiyo mind tayari unamuonyesha tayari, wewe mwenyewe unaonyesha, not even unamuonyesha, tayari unaonyesha kwamba huku ndani kuna pesa and kuna pesa. That's the reason why a whole Jalango can say that hii mambo ya media jamani, sasa wacha ni drop, acha sasa niingie kwenye siasa. Sasa unadhani naingia siasa kufanya nini? Kuna hela ndani. Hii ni fact ambayo hakuna mtu atakwambia. Hii ni fact, kuna pesa ndani. Number two, yani kuna uongo fulani eti mtu wenu akiwa kwenye serikali ndo mnapata mapochopocho. Sasa hapa nataka nikwambie vitu viwili. Cha kwanza, mna promote wizi. Huyu mtu analipwa mshahara kama wenzake, si ndio? Hii extra ambayo anapata, ambayo hakuwa anapata akiwa nje unajua hata sometimes hivi vitu mnatakiwa tu kuvielewa. Yani there is no way these people are being paid the same amount of money each and every month. Ukiangalia hata kwenye constituency kuna hela wanapewa hizi za CDF sijui nini hizi wanapewa. Hakuna mtu ambaye eti huyu anapewa kidogo, huyu anapewa nyingi. Same amount of money, lakini unakuta kuna mtu anapeleka vitu vingi kwake, unashangaa sasa huyu mtu yeye, okay, kwani yeye anafanyaga nini? Yeye anafanyaga nini? Umenielewa? Sasa hapo ndo unagundua watu wanapromote hizi kwa sababu anajua akiwa kwenye serikali kuna vitu anaweza akapata. Mbona anapata? Na anapata vipi? Ni sheria gani inasema anafaa kupata? Yaani yeye anafaa kupata akiwa yupo ndani ya serikali or anamsupport president. Ni wapi imeandikwa hiyo inataka kufanyika? Ukipata uniambie. Umeelewa? Unajua mimi hapa Mimi hapa, mimi ni mfano mzuri. Constituency yangu ni Ugunja. Aliyekuwa mbunge wa Ugunja ni Opiyo Wandayi. Maisha yangu imebadilika vipi? Or vijana ambao mimi nawajua wako mtaani wamefaidika na nini? Kama sio mheshimiwa akikuja na ache 1000 1000 1000. You know, sometimes tuongee ukweli, eh? Okay, sometimes nasema bana wewe unakuwa Nairobi wewe hujui. Aya, sawa, pale nyumbani si kwani mimi sijui vijana wenzangu wanapitia maisha gani? Sinawaona? Kwani yani mimi mwenyewe naweza nikakosa kuona mabadiliko? Nina uwezo wa kuona mabadiliko. Sasa mimi nataka kujua ni mabadiliko gani imeletwa tangu Opiyo Wandayi aingie hapa Ugunja constituency, ambayo ni constituency ambayo natoka. Yeye atakuwa amepata nini? Mwananchi wa kawaida hakuna. Aya, ilikuwa ni issue ya stima. Mimi usiniambie mambo ya stima bro. Stima serikali inatakiwa kuprovide. Sisi hatununui kwamba eti sasa stima zinauzwa pale kwa duka nenda ukanunue. Wanatakiwa kuprovide hiyo stima. Tunataka yani kuna vitu tunataka bwana vibadilishwe bwana. Yaani sisi tukiona mabarabara tunaona nini, tunaona nini? Hospitali nzuri, mabarabara nzuri, unaingia ma street lights zinawaka. Hii Ugunja hii ambayo mimi natokea mimi. Leo ukiingia, trust me, wale ambao wanasafiri angalia vizuri, wale ambao wanapita wanaenda busi angalieni vizuri. Hata street lights zenyewe haziwaki, street lights haziwaki. Hasa niambie wao wanafaidika nini wanaposema wao intellectual? Simchukii Wandayi, ni miongoni mwa watu ambao hata ukiwasikiliza wanavyoongea wako vizuri sana na wana uwezo wa kubadilisha nchi hapa. Lakini sasa praise and worship ndio inaharibu kila kitu. There is nothing like Wandayi akijoin na mimi natakiwa kujoin. Hapana, haiwezekani. Sawa. Kitu kingine, unajua Wandayi anapoingia yeye ndo anapokea mshahara, si ni ukweli? So wewe ukiangalia hapo tayari ame benefit, haja benefit, ana kila sababu ya kuisifia hiyo serikali. Kama ni hivyo then yeye anaweza akasifia tu, lakini sisi watu wache, kwa sababu sisi hatuna, hakuna kitu. Mimi mshahara wangu haujabadilika, hakuna sehemu imeandikwa kwa sababu wako hapa na itakuwa hivi na hivi na hivi. Hakuna kitu kama hiko, mtazamaji wangu. Lakini pia Ruto anatakiwa kuulizwa, huu ni uongozi aina gani? Eti sasa wale ambao wanamsupport ndo wanafaa kupata vitu? Yaani ni uongozi aina gani? Kumsupport kwa njia gani? Kwani wewe ni president wa sehemu gani na gani? Ukisha kwa the name to president yenyewe, ofisi yenyewe inawakilisha Kenya nzima, zaidi ya watu milioni 50 na kitu. In fact inatakiwa kuwa makosa kuona sehemu nyingine inapata nyingine haipati. Wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuchukua hatua ya kumpigia hata kama ndo simu huyo mbunge na utembelee maeneo na umuulize, mbona hizi street lights haziwaki na tumetoa hela? Mbona hii hospitali inakaa hivi na kuna hela? Mbona hii soko inakaa hivi na tumetoa pesa? Yaani wao wanatakiwa tu kutoa pesa, serikali itoe tu pesa. Kuna viongozi huku, kuna hizi counties. Mi sometimes naonaga viongozi wana eti urafiki, utimu umekuwa too much, they are not even working. Utimu, utimu, si utimu, yani ni utimu kila saa, but they are doing nothing. Ni makosa kubwa kuona eti kuna sehemu okay. Na mimi sasa nilikuwa nauliza sasa, wale ambao hawana wabunge kwenye parliament or hawasupport William Samoei hawafai kupata. Do you know hata hii empowerment program ni makosa kubwa sana guys, do you know that why? Imagine kuna watu ambao hawasupport Ruto, hakuna shida kwenye kunyamazia hisia zako, wewe uendelee kufanya kitu ambacho unataka kufanya, hakuna shida. Mimi sioni shida mtu akiamua kunyamaza kwamba sio kama wale ambao wanasema Ruto ni mzuri, Ruto tutam. Yaani mimi nikisema Ruto mzuri, Ruto tutam, ndo naletewa vitu kwenye constituency yangu. Why? Mbona wale wengine wasipate? Nchi inakaa hivi, kombo hivi, kuna wengine wako juu, kuna wengine wako chini. Na ndio sasa wananchi wengine wanaanza kuona kama sisi mbona tumetengwa. Ni kutenga. Unaona hii ambayo mnaiona mnaita sio empowerment. They won't manage, hawata manage kwenda constituencies zote. Na once umekosa kwenda kwa sababu president, wewe jiulize, umetoa pale Kiambu, ni lini utaenda huko na huko Narok kutoa? Wachana Narok, huko Samburu, sio ma West, wapi Pokot, wapi huko, utaenda huko lini kutoa? Ukikosa kuenda watakuona umewatenga ama hawataona? Si wataona. So angalieni hiyo. Aya, kitu kingine Ruto kinachomsumbua ni umaarufu.
Umaarufu unamsumbua sana. Yaani umaarufu kwa namna hii, mimi kuna watu wananisaidia, yaani kuna watu wananisupport, wananisaidia. Yaani furaha yake ni kuona na hiyo numbers za watu ambao wanamsupport. Do you know hii inazalisha nini? Wakati anakuwa na watu wengi wanamsupport, automatic ni vigumu yeye kuchukua hatua mmoja wao anapofanya makosa. The only makosa ambayo inafanyikaga ni kuiba. Akiiba ndio hivyo vitu vingine vyote vingi ambavyo mnaonaga vinafanyika vinaweza vikafanyika, kuuana, kuiba, kufanya nini, yani kuna tu vitu huwa vinafuata. So kwa sababu hawezi akawakosoa, inakuwa ni kitu cha kawaida. Unaweza ukachukua, kuna mtu atakuuliza swali, jaribu kuleta shida hapo, we na yeye yuko pale, na ujue kuna deals ambazo atakuwa anaambia wabunge pitisheni, wanapitisha. So ni 50-50. Ruto akikutetea hivi na wewe unatakiwa kumtetea hivi. Na ndio maana mwisho siku unakuta watu wengine hawapo tena kwenye hesabu, na ni blanda kubwa sana mtazamaji wangu. By the way, serikali, mimi kwa upande wangu hatufai kuona hizi utofauti ambazo huwaga tunaziona. Serikali tayari ishawekwa ifanye kazi, eti kunaanza kutengenezwa timu serikali, hii ni timu sijui nini. Sasa wewe unakuwa mtu ambaye huwezi hata ukamkosoa rais, yaani wewe umeshakuwa timu rais, huwezi ukamkosoa. Yaani hata yule ambaye unamwakilisha huko mtaani akikuja kukwambia tunafanya hii na hii na hii, huwezi bila kupata jamaa anasemaje kuhusu. Yaani sasa una expect vipi kusupport mtu ambaye hata hajui constituency yako kuna nini na nini? Na wewe pia unataka kumsupport in a way that utaki, yani ni kama utaki hata kumwambia kwamba tunataka ukimwambia utufanye hivyo utaonekana kabisa una disrespect na vitu kama hivyo. So why? Mbona lazima ifanyike hivyo? Wewe fanya kazi, wakilisha wananchi wako. Constituency ni kubwa, watu wana matatizo mengi. Pata hela, gawa, jua ni namna gani unafanya hii kazi. Nini tena sijazungumza jamani? Sidhani kama kuna kitu nawacha. Ni wewe tu niambie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Unazungumziaje swala la kina ODM kusema tupo kwenye serikali, tumekuwa nje kwa muda mrefu, si baridi na nini na vitu kama hivyo. Wewe acheni mchezo bwana, acheni kabisa mchezo. Watu wapambane, watu wafanyie wananchi kazi, viongozi wafanye kazi, viongozi waache utimu nyingi, waache kurushiana maneno. Yaani wewe nyinyi fanyeni kazi, watu wa kukosoa watakosoa. I think that's the most important thing, mtazamaji wangu. So maoni yako utaniachia hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi ni usisahau kusubscribe, maana ukifanya hivyo utakuwa umenisupport sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.